Bwana asifiwe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa televisheni yako pendwa ya Hope Channel. Ninapenda kukualika kuungana nami katika kusikiliza neno la Mungu katika wasaa huu. Nami ninayezungumza nawe kwa majina naitwa Mchungaji Thomas Mawazo Temba, mchungaji mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na vile vya kati kwa kanda ya Dar es Salaam kati pamoja na kule Zanzibar, lakini pia na wale wanafunzi wa sekondari wa chama cha ASA. Na kwa hivyo wasaa huu ninapenda kualika tunapokwenda kujifunza pamoja neno la Mungu. Na kichwa cha somo letu wasaa huu inasema huyu Mungu. Huyu Mungu. Tufunge macho tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, unalo somo la kutufundisha kuhusiana na wewe. Kile ambacho unahitaji tukijue katika wasaa huu, Bwana, tujulishe sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina lako Yesu, amen. Napenda kukaribisha mpendwa msikilizaji, ufungue nami Biblia yako katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 msitari ule wa 60. Lakini nianze kwa kusema kama somo linavyosema, huyu Mungu ni hakika na utakubaliana na mimi, Mungu hauwezi ukamueleza kwa namna yoyote ile ya kibinadamu, wakati fulani hata kama iko nyingine ukamaliza. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, utaona hilo haliwezekani. Na kwa hivyo leo neno la Mungu linahitaji kutueleza kwa mafunuo baadhi ambayo imetupatia kuhusiana na Mungu, na yanatosha pia kwa nafasi yetu kumwelewa Mungu huyu kuwa ni Mungu wa ajabu, kuwa ni Mungu asiyefananishwa na kitu chochote, kuwa ni Mungu ambaye achunguziki, kuwa ni Mungu ambaye hana mwisho. Na kwa hivyo twende pamoja katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 lipo fungu hapa ambalo limekuwa kama tangazo kwa ulimwengu kwa habari ya Mungu. Nalo linasema Wafalme wa Kwanza 8:60, neno la Bwana linasema, watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Bwana asifiwe sana. Hili limekuwa kama tangazo, watu wote wa ulimwengu huu wajue ya kwamba Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Na ndivyo amejifunua upekee wake katika sehemu nyingi katika Biblia. Katika mafungu mengi katika Agano la Kale utagundua Mungu amejifunua kwamba yeye ni Mungu peke yake, wala hakuna mwingine. Ameweza kujifunua sana katika neno la Mungu. Na kwa hivyo pia ndivyo ambavyo ameweza kujifunua katika Agano la Jipya upekee wake. Ukisoma katika kitabu kile cha Timoteo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari Timoteo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, hii ni Timoteo wa kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ameendelea kujifunua katika upekee wake, katika uweza wake, katika neno lake. Lakini huyu Mungu pamoja na kujifunua huko, Pia amejifunua katika utendaji wake kupitia nafsi zake tatu ambazo utasoma katika kitabu kile cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, twende pamoja, sura ile ya 5 mstari ule wa 7, anasema ya kwamba naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utaona vile ambavyo Mungu ameweza kujifunua vizuri katika neno lake kwa mapana ya hali ya juu. Lakini habari ni hii, bado haikutosha kumfahamu Mungu vizuri. Bado tunasema pamoja na mafunuo yote, Mungu tunaendelea kumfahamu kila leo katika upya wake, katika mafunuo mapya tunaendelea kumuona Mungu kuwa ni Mungu wa pekee. Tunaendelea kumuona Mungu ni Mungu wa ajabu. Tunaendelea kumuona Mungu ni Mungu wa kushangaza. Na ndivyo ndivyo anavyojifunua. Na kwa hivyo huyu Mungu ambaye tumeona amejifunua amekuwa pia na majina mengi, ambayo haya majina katika lugha za asili yamebeba maana ama tafasiri ya imani ambayo hiyo tafsiri ya imani iliyofunuliwa inaishi katika jina hilo. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo katika neno la Mungu. Utagundua ya kwamba Mungu ameweza kuitwa katika majina mengi ambayo yamebeba tafsiri kubwa sana ya imani. Katika Agano la Kale utayaona mengi majina haya ya Kiebrania ambayo Mungu ameitwa, na leo tutaenda kuangalia majina hayo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari ule wa pili unakutana na jina Adonai likiwa na maana ya Bwana, na ni kweli ni Bwana. Haleluya. Lakini pia ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 3:14 unakutana na jina pale ambalo ni la Mungu kwa lugha ya Kiebrania, Yawe. Limetumika jina Yawe likiwa na maana niko ambaye niko. Ni hakika Mungu ambaye ninazungumza habari zake, mpendwa msikilizaji, yupo na ataendelea kuwepo. Alikuwepo zamani zile za kina Musa, alikuwepo zamani za Adam na Hawa, hata sasa zamani za kipindi hiki yupo na ataendelea kuwepo. Na kwa hivyo hilo pia ni jina lake. Bwana asifiwe. Lakini pia liko jina lingine ambalo limebeba tafsiri ya imani ya pekee ambayo jina hili linaishi, ni Yawe Sama. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel sura 48 mstari 65 likiwa na maana Bwana yuko pale, Bwana yuko pale. Lakini jina lingine ni Elishadai. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa kwanza, ya kwamba Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye enzi. Haleluya. Lakini pia liko jina lingine, ndugu mpendwa msikilizaji, ambalo pia ameitwa Mungu, linaloitwa Yawe Rohi. Utasoma katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza likiwa na maana Bwana ndiye mchungaji wangu, na anaendelea nasema sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Lakini pia jina lingine kati ya majina mengi ya Kiebrania ambayo ameitwa Mungu ni Yawe Eligemula. Yawe Eligemula, utasoma katika kitabu cha Yeremia 51 mstari wa 56 likiwa na maana ya Bwana ni zawadi.
Ni hakika ndugu mpendwa msikilizaji, Bwana atadumu kuwa zawadi. Nataka nikuambie majina haya na mengine ambayo tunaendelea kuyaona yanaonyesha Mungu huyu anapatikana katika mazingira yoyote na anakutana na mahitaji yoyote na kwa wakati wowote na mahali popote. Bwana asifiwe sana. Ndiyo sababu ya Mungu kuwa katika majina haya ambayo yanabeba sifa, zinabebwa naye. Lakini jina lingine ni katika kitabu cha Ezekieli 7:9, jina la Mungu anaitwa Yawe Naka. Jina hili la Kiebrania Yawe Naka likiwa na maana Bwana anayeangamiza dhambi. Lakini jina lingine nalipata katika kitabu cha Mwanzo 22:14, jina la Yawe Jire. Yawe Jire ikiwa na maana katika mlima wa Bwana itapatikana. Bwana asifiwe. Lakini jina lingine ni Yawe Sedeki. Yawe Sedeki unalipata katika kitabu cha Yeremia 23:6. Ni baadhi tu ya mafungu unapata, lakini yako mengine jina hilo utalipata nalo lina maana Bwana ni haki yetu. Bwana ni haki yetu. Lakini jina lingine ni Yawe Nisi. Yawe Nisi utalipata pia katika kitabu cha Kutoka sura ya 17:15 ikiwa na maana Bwana ameapa, the Lord is my banner. Lakini pia jina lingine ni katika kitabu cha Mwanzo sura 21 mstari wa 23, El Olam. El Olam lina maana ya Mungu wa milele. Haleluya. Lakini lipo jina lingine ambalo ni Yawe Shalom. Yawe Shalom utasoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24, likiwa na maana Bwana ni amani. Haya ni majina ya Mungu ambaye nazungumza habari zake kwa Kiebrania na maana zake. Lakini jina lingine ambalo ni jina analoitwa Bwana kwa Kiebrania ni Yawe Sabaot. Soma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3, likiwa na maana Bwana wa wenyeji. Jina lingine Eli Elon, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 hadi 22, Mungu aliye juu sana. Mungu aliye juu sana. Lakini jina lingine la mwisho ni Elohim ambalo tunasoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, alikuwa na maana ya Mungu. Haleluya. Pendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, kama kichwa cha somo kinavyosema, huyu Mungu ni hakika Mungu ni wa mahali popote, kokote na kwa yeyote. Haleluya. Ndiyo habari ambazo ninazungumza nawe katika wasaa huu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Mungu ambaye kwa sababu yake sisi tumekuwepo. Mungu anayezungumzia habari zake ni Mungu kwa ajili yake yeye Mungu tunakwenda na kufanya hili na lile. Ukisoma katika kitabu kile anajiendelea kujifunua cha Matendo sura ile ya 17 mstari wa 28, fungua nami ndugu mpendwa msikilizaji, katika kitabu cha Matendo sura ile ya 17 mstari ule wa 10, Matendo 17 mstari ule wa 28, neno la Bwana lasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mungu ambaye anajifunua kwamba kwa ajili yake yeye sisi tunakwenda, tunafanya mambo yetu. Hapa anaeleza ya kwamba kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu kwa ajili ya Mungu. Mungu ambaye ameweza kujifunua na kuonyesha ya kwamba Anapatikana mahali popote na kwa yeyote. Na kwa hiyo nipende kukupendekezea, kwa nini usimtafute huyu Mungu, ndugu mpendwa msikilizaji? Mungu ambaye anapatikana mahali popote, Mungu ambaye yuko kwa ajili ya yeyote mwenye mwili, na amejifunua pia hii katika hilo katika kitabu kile cha Yeremia. Soma nami katika kitabu cha Yeremia sura ile, fungua nami katika kitabu cha Yeremia sura ya 27. Yeremia, fungua nami Yeremia 32. Fungua nami mpendwa msikilizaji katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 32 na msitari wa 27 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa hivyo Bwana, ndugu mpendwa, anajifunua ya kwamba yeye ni wa wote wenye mwili. Kwa hivyo utakubaliana nami ya kwamba ni kweli Mungu katika majina yake yote yanaonyesha waziwazi ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa wote. Ni Mungu anapatikana mahali popote, na kwa yeyote atakayeamua kumtafuta atampata, maana ni Mungu wa wote wenye mwili. Na wakati fulani unaweza ukajiuliza, je, huyu Mungu yuko mbali kiasi gani? Hili wakati fulani nione kuna haja ya kumtafuta haraka, kwa sababu nimejua yuko mbali kiasi gani ama yuko karibu kiasi gani. Katika kitabu cha Yeremia hii sura ile ya 23:23 amejifunua pia mahali alipo. Kwa yeyote anayemtafuta anamtafuta akiwa na tahadhari hiyo. Na je, tahadhari hiyo tunapoisoma inakuvuta na kukusukuma umtafute kwa haraka? Ninakupendekezea mtafute kwa haraka. Yeremia 23 mstari wa 23. Neno la Bwana linasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, Mungu amejifunua mwenyewe. Yeye ni Mungu, pamoja na kuwa anapatikana kokote, ila hapo popote anapopatikana sio mbali na mahali ulipo, sio mbali na mahali ulipo. Mtafute, utakutana naye. Sio Mungu wa mbali, ni Mungu wa karibu. Wewe ambaye umezama katika wimbi la uvunjaji wa amri za Mungu, umezama katika wimbi la dhambi za aina mbalimbali, wimbi la ulevi, wimbi la dhambi la uasherati, uwizi na kadhalika, ufuska wa kila namna, Mungu anakuambia, ambaye anapatikana popote popote hapo, wala hayuko mbali na mahali ulipo. Anakualika umtafute, na utakapomtafuta utakutana naye, na yeye atakutana na haja yako. Huyu ndiye Mungu ninazungumza habari zake, Mungu ambaye asili yake ni upendo, Mungu ambaye ana wingi wa huruma na rehema nyingi ambao alizifunua tangu kipindi kile cha zamani alivyowatoa taifa lake Israeli kule Misri. Pamoja na makosa aliyofanya, alianza kujifunua mapema. Ni Mungu mwenye rehema. Hebu soma nami katika kitabu cha Nehemia. Katika kitabu cha Nehemia, fungua nami rafiki mpendwa msikilizaji wetu, kitabu cha Nehemia sura ile Nami katika kitabu cha Nehemia. Fungua katika kitabu cha Nehemia sura ile ya 9. Katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 17, neno la Bwana linasema, angalia Mungu alivyojifunua tangu huku mwanzo kuwa ni Mungu wa rehema. Anasema, ila wakakataa kutii wala hawakuyakumbuka maajabu yako ulioyafanya kati yao, lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemedari ili wairudie hali ya utumwa. Lakini wewe uMungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, bali hukuwaacha. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu mwenye huruma. Na wewe ambaye wakati fulani unahitaji huruma za Mungu, msogelee. Ni Mungu mwenye huruma na alishajifunua, hata kuacha. Wewe ambaye unafikiri umeshindwa kuhurumiwa kwa sababu ya makosa mengi uliofanyia watu, na watu wamekutenga, wamekuona wewe ni takataka, hufai. Hata ndugu, hata wale ambao ulidhani wakati fulani wakikukimbia wote, wao wanapaswa kubaki wasikukimbie, na wao wameamua tu wakimbie, maana wameshindwa na wao. Sikiliza mpendwa, huruma za Mungu zenyewe hazikimbii, zipo na hata kuacha. Kwa nini usimtafute Mungu? Wachane na njia hiyo potofu, njia ambayo imekufanya watu wakuone wewe ufai kuwa miongoni mwao, tabia ambayo imefanya watu wakuone ufai kuonekana katika mazingira ambayo watu wanaishi. Mungu huyu anakuita uje, atakubadilisha. Uje, atakuhurumia, hatakuacha. Huyu ndiye Mungu ambaye ninazungumza habari zake. Mungu ambaye ni mwaminifu. Mungu ambaye ni mwaminifu. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 18, ni baadhi tu ya mafungu kati ya mafungu mengi ndani ya Biblia ambayo Mungu anajifunua katika uwezo alio nao, katika sifa alizo nazo. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 18, neno la Bwana linasema, lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndio na siyo. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu alivyo mwaminifu, anajifunua ni Mungu mwaminifu. Na hivyo ni tamanio lake pia sisi tulio wake tuwe waaminifu kama alivyo. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anatutafuta. Ni Mungu ambaye siku zote anaishi asili yake ya upendo. Wakati fulani kuna mambo ambayo Mungu anayaruhusu, lakini sisi wanadamu kutokana na udhaifu tulio nao ambao umesababishwa na athari ya dhambi, tunamuona Mungu kama vile hatupendi. Lakini baadaye tunapochunguza neno lake, na baadaye huko tunakuja kugundua yote ambayo Mungu aliruhusu, wakati fulani tukawa tumesikitika kwa vile ambavyo aliruhusu, tunafika tunasema hakika sifa na utukufu zimrudie Bwana, maana yeye aliruhusu kwa makusudi na wala hakukosea. Ndivyo Mungu alivyo.
Na kwa hivyo nipende kukualika mpendwa mtazamaji na msikilizaji, huyu Mungu hakosei. Huyu Mungu hafanyi kama anavyofanya mwanadamu. Kwa hivyo usimshitaki, usimlaumu, usimtendee hiana yoyote. Na liko fungu katika kitabu kile cha Kutoka, Mungu wetu hakosei. Hatuna sababu ya kumtendea jambo lolote kana kwamba ni mkosaji wakati fulani, ikiwa ni pamoja na kulaumu, ikiwa ni pamoja na kunena vibaya, ikiwa ni pamoja na kutaja taja ovyo jina lake. Ninataka nikuambie heshima na utukufu vitarudi kwake milele na milele. Amen. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 28 lipo jambo hapa pia ambalo tunapewa kama tahadhari ya huyu Mungu. Katika kitabu cha Kutoka 22:28 nasema, usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Bwana asifiwe sana. Mungu huyu hatupasi kumnenea jambo lolote ambalo wananenewa watu ambao tunafikiri katika udhaifu wa dhambi tunapoghadhibika ni stahili yao. Mungu astahili neno lolote baya, haijalishi aliruhusu jambo ambalo umeliona ni baya kwako. Nataka nikuambie hilo jambo wala sio baya. Ni wewe tu uamini ya kwamba Mungu anakuwazia lililo jema, na ni mengi ametutendea, hatuwezi kulipa chochote. Kwa hivyo nipende kukutia moyo kwa habari za Mungu ninayekuletea. Huyu Mungu ni mwema kwako pia. Wewe ambaye unafikiri wakati fulani hajawa mwema vizuri kama kwa mtu fulani, hajawa mwema vizuri kama kwa rafiki fulani, nataka nikuambie Mungu amejifunua kuwa ni Mungu mwema kwa watu wote. Ni wewe tu uamini kwamba ni miongoni mwa ambao Mungu anawatendea mema. Na ndivyo neno la Mungu lilivyojifunua katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 145 mstari ule wa 9. Zaburi 145 mstari wa 9. Sikiliza neno la Bwana linavyosema. Anasema, Bwana ni mwema kwa watu wote. Haleluya. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake. Bwana asifiwe sana. Bwana ni mwema kwa watu wote. Rafiki yangu mpendwa, ambaye unafikiri Mungu wakati fulani amekuacha, hajakuacha, yume mwema pia na kwako. Hivyo unapaswa wewe pia kutimiza ahadi zako kwake. Yeye ni mwaminifu kutimiza ahadi zake kwako, za kukutana na mahitaji yako, za kukupatia uzima wa milele. Kwa nini uone hakuna tumaini katika kupata uzima? Kwa nini uone hakuna tumaini kwa kuwa na mafanikio mazuri yanayokubalika mbele zako? Kwa nini uone hakuna tumaini la kuishi maisha mazuri ukiongozwa na Mungu? Kwa nini uone hakuna tumaini la kuwa na familia nzuri? Hakuna tumaini la kuishi maisha yenye mibaraka? Hakuna tumaini mbele la kuishi maisha mazuri? Kama hilo ndo unavyoliona, nataka nikusihi rafiki yangu mpendwa, Mungu yuko karibu. Anahitaji tu aone umeamua kumkaribia kwa dhati, akuonyeshe mema aliyoyasema. Yeye ni mwema kwako, yeye ni mwema kwa watu wote.
Kwa hivyo ndiyo Mungu ambaye ninazungumza habari zake, ndiye Mungu ambaye ninamueleza kwako mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye tumeona kwa sehemu fulani hivi kwamba ni Mungu ambaye yeye ndiye yote katika yote, yeye ndiye wokovu wetu. Nataka nikusihi rafiki yangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nenda kalifanyie kazi hili. Huna sababu ya kwenda popote zaidi ya kusalimisha maisha yako na kumpa Mungu, kumtafuta kwa bidii, na yeye ndiye ambaye ataendelea kukamilisha, ataendelea kukufanya uweze kutimiza ahadi za yeye kukuweka katika dunia hii. Mungu akubariki sana. Tuombe. Mungu mkuu mtakatifu, tunashukuru kwa namna ya pekee. Asante Yesu kwa sababu umekuwa mwema. Asante Mungu kwa somo lako la pekee. Endelea kutufundisha. Endelea Bwana kutana na mahitaji yetu. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Asante mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu. Mungu akubariki sana. Kwa maoni zaidi utapiga simu 0789757031 ama 0756662739. Mungu akubariki sana.